Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akankirisha urupfu akanzukira. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akaba mwazize ibicumuro byanje. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akankirisha urupfu akanzukira. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akaba mwazize ibicumuro byanje. Nari kure y'Imana mu ngoyi, nari mu mwijima muri iyi si, nasaga n'uwapfuye mu mutima wanje, maze Yesu Mukiza aranyitangira. Nari kure y'Imana mu ngoyi, nari mu mwijima muri iyi si, nasaga n'uwapfuye mu mutima wanje, maze Yesu Mukiza aranyitangira. Ibyo nari gukora n'umwete wanje wose, n'agahinda kenshi n'amarira adashira, byose ntibyashoboraga kunkuraho iyo mitwaro ibyaha yamvunaga. Ibyo nari gukora n'umwete wanje wose, n'agahinda kenshi n'amarira adashira, byose ntibyashoboraga kunkuraho iyo mitwaro ibyaha yamvunaga. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akankirisha urupfu akanzukira. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akaba mwazize ibicumuro byanje. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akankirisha urupfu akanzukira. Ushimwe Mana ko wampaye Yesu, akaba mwazize ibicumuro byanje. Nari uwo gupfa Yesu aransimbura, singikigwa Uwiteka kubw'amaraso yankirishije wa musaraba we. Nzajya ndirimba iyo neza yangiriye. Nari uwo gupfa Yesu aransimbura, singikigwa Uwiteka kubw'amaraso yankirishije wa musaraba we. Nzajya ndirimba iyo neza yangiriye. Woo!
Amen. Amen. Asante sana mwimbaji. Mpigie makofi sana. Tena tunakuhimiza sana courage, usikate tamaa.
Unajua kuna watu wengine wana karama, walikuwa waimbaji maalum, walikuwa waombezi, sijui walikuwa na karama zingine, lakini kwa sababu ya majivuno wakajifanya wanajua, hawaimbe kwa makwaya. Kazi yao tu ni kukaa tu, kuichara barengeje amaguru, anakunja miguu, nafikiri yako kwa sitting room ya kwake. Yeye nafikiri amekomesha kanisa, kumbe yeye mwenyewe ndiye amejikomesha. Karama za wengine wengi zimekwama kwa sababu unajua karama, hata Biblia inasema ya kwamba karama inanoa karama ingine. Ni kusema ukitumikisha karama ni kuinoa, ni kuityaza. Lakini kama karama haifanye kazi, hakuna kazi. Lakini sasa Mungu atakuuliza kwa nini hii karama haikutoa matunda ama haikusaidia, na wakati ndani ya karama kulikuwa usaidizi ya mtu. Abantu barakurinze nguvuge ba, abantu barakurinze nguvuge, abantu barakurinze we, abantu barakurinze. Mbese nubavuga ninde uzavuga mu mwanya wawe?
Wawe kandi nutavuga ninde uzavuga mu mwanya wawe?
Nitakuva ninde uzavuga mu mwanya wawe?
Haguruka uvuge ubutumwa bwiza, kuko iminsi yawe yose ibarirwa kurushe.
Haguruka. Wengine wanakaa sana eti wangali wanachunguza, wako kwa research waone ni kwaya gani wataingia ndani. Mwezi inaisha, mwaka inaisha, eti wangali wana mwezi mmoja wanasema wataingia kwa Adonai, I mean Sham. Mwezi mwingine hapana, naingia kwa El Shaddai. Elohimu, Elohimu ni wenye kiburi, wanajiona sana, abirasi. Heri niende hapa niangalie kama kasauti kangu katainuka. Ni kusema anaenda tu huku na huku na huku, mwaka inaisha na hajue kama siku zake zinasalia ni kidogo aende. Unajua kuongea kwako ni ujumbe. Kuna watu wanasubiri uongee wapone. Sasa kama hauongei ni shida kwako. Tupigie makofi sana mtumishi wa Mungu Reverend kwa neno nzuri, kutembea na Mungu. Pigia makofi msimamizi wa ibada Evangelist John. Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya muda ambao tunabaki nao, tunataka kuimba kidogo. Maombi ambayo tutaomba ni kujiombea tu. Tutaelezea Mungu atusaidie tutembee naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua watu wengi wanaenda wakifanya makosa kwa sababu hawatembei na Yesu. Lakini ukitembea na Yesu, Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6 hapo ukisoma ukianza mstari wa 6, ukianza mstari wa kwanza, wana wa nabii wakamwomba Elisha kwenda Yordani wakakate miti. Mmoja tu akasema lazima tuende na wewe, kwa sababu anajua ya kwamba kuna shida inaweza ikatokea huko, kama tumeacha mtumishi wa Mungu hatuwezi tukatatua. Kuna shida nyingi ambazo tunakutana nazo njiani, kama hatuna Mungu hatuwezi wenyewe. Kwa sababu kila siku huwa nasema, hata asubuhi nimesema, kila mtu yeyote ana udhaifu wake, lakini kila ambacho kinatuwezesha, Paulo amesema ya kwamba twawezeshwa yote na Mungu atupae nguvu. Ni kusema kwa nini anatupea nguvu? Ni kwa sababu kuna mahali unafika unakwama, lakini ukiwa na Yesu anakusaidia. Mungu awabariki sana. Simunipigie makofi. Sina mimi ni mhubiri, nimehubiri. Waombezi mkuje, na nyinyi mmekaa sana. Nafikiri mmekaa sana. Watu ambao wako kwa mtandao, mugabanye volume.
Regere volume ibe kuri standard ndayishimiye. Susima sanga uracuranga wicaye. Uducurangira imikunga yose iyi minota isigaye. Dusigaje tunabaki na dakika 16 saa 2 ikienea hivi. Najua kuna wengine wanasubiri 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 subiri, tukisema twende nyumbani, ase tatu tatu in, hakuna. Kama uko hapa pita mbele. Hii ya nyongeza nyongeza pita mbele. Kama uko hapa, hizi dakika ambazo tunabaki nazo, nguvu zako zote zitumikisha hapa. Ila kusema ase mbili moja, dakika moja unaweza ukafanya nini? Tafadhali kujeni hapa ili tupate kuomba. Ucurange imikunga yose ihuze. Hari imikunga wacuranze mu gitondo n'ubu dutangiye hano igitaramo. Hapo ni sawa. Kujeni hapa sasa waombezi kidogo. Kila mtu ajiombee. Na ukiwa na uwezo uombee mtu mwingine, wawili, watatu ama 10 ama 100. Mungu atupatie maisha mazuri na tunahitaji tutembee na Mungu. Ehe. Mwokozi Yesu anatupa furaha duniani,
Atuongoza kwa neema na
Mwokozi
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa
neema na anatushibisha.
Tazama,
Tazama yupo
pamoja nasi,
neema itaisha.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Tazama,
Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha.
Haleluya, oh,
haleluya,
haleluya, haleluya.
Ni vema, ni vema kumupenda
Mungu aliyetukomboa.
Vizuri,
vizuri
kuwa
mtu wake sitapotea kamwe.
Ni vema, vema kumupenda
Ni Mungu aliyetukomboa.
Vizuri,
vizuri kuwa
mtu wake
sitapotea.
Furaha yetu,
Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
Furaha yetu,
Furaha yetu
itabakia
ikiwa vyote vimetoweka.
Haleluya,
Haleluya, haleluya.
Ikiwa giza, ikiwa giza mara
nyingi najua
na tukijaribiwa, tukijaribiwa
na huko wajua ni kwa
mbinguni hatutaona, hatutaona kamwe
mbinguni huzuni wala machozi.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya.
Haleluya.
Mbinguni hatutaona
Mbinguni
oh, kamwe
huzuni wala machozi.
Haleluya, haleluya,
Haleluya.
Na tusisumbukie, na tusisumbukie tena
chakula wala
maana vyote
twavipata
Na tusisumbukie
tena chakula wala
maana vyote
twavipata kwa neema yake.
Njiani yote,
Njiani yote
yatuongoza,
haichukua mizigo.
Haleluya, haleluya,
Wala nyumba,
Maana vyote
kwa neema yake,
na tusisumbukie tena
chakula wala
maana vyote
kwa neema yake,
njiani yote, njiani yote atuongoza,
aichukua mizigo yetu.
Njiani yote, njiani yote atuongoza,
Aichukua
Haleluya, haleluya,
haleluya.
Ikiwa vema, ikiwa vema huku chini, furaha gani, furaha gani huko juu, tutaiona
tele na utukufu.
Haleluya, haleluya,
Haleluya.
Tutaiona
Tele na utukufu.
Haleluya,